Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali yale yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, hapa ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa kabisa inayokujulisha matukio yote punde tu yanapojitokeza katika ulimwengu wa burudani, matukio au habari mbalimbali. Na leo nianze kwa kusema pole kwa wote ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine na msiba mkubwa ambao umelikumba taifa la Tanzania, hususan katika kiwanda cha burudani. Watu wengi ambao wanafuatilia burudani nchini Tanzania wapo katika msiba mkubwa sana sana sana. Na tunajua ni wengi waliondoka kabisa kwa ajili ya msiba huo na wapo huko wakiendelea na huo msiba. Ni msiba wa Mama Lulu Diva ambao ulijitokeza juzi usiku wa kuamkia jana, ambapo ghafla tu habari zikaenea na kujulikana kwamba aliyekuwa mama mzazi wa msanii Lulu Diva ambaye ni mwigizaji na mwimbaji pia hasla, ambaye amepitia katika maeneo tofauti tofauti, mazingira tofauti tofauti magumu ya upambanaji, amepoteza mama na rafiki wake wa karibu. Wengi walijitokeza na ratiba ilivyotolewa, wengi walipita Mbezi Beach na wengine kuondoka kuelekea Muheza, Tanga. Sasa miongoni mwa watu wa karibu sana ambao kwa namna moja ama nyingine ndio waliotujuza hata baadhi ya ratiba zinazoendelea huko msibani alikuwa ni Wema Sepetu. Wema Sepetu ameonekana ni mtu ambaye yuko jirani sana na Lulu Diva na ameubeba huu msiba kama mama yake kabisa. Hongera Wema kwa moyo wa upendo na kujali kiasi hiki. Sasa habari mbaya tena zinazotufikia ni kwamba mara baada ya kufika Muheza, Tanga, Wema Sepetu ni miongoni mwa watu ambao walishindwa kujizuia kabisa kwa kumuona ndugu yake akiwa katika majonzi mazito, majonzi makubwa kabisa, huzuni isiyo na mfano wala isiyoelezeka kabisa ya Lulu Diva. Wema ni miongoni mwa watu ambao waliishiwa nguvu kabisa. Hapa watu wanasema yeye ni miongoni mwa watu ambao tangu akiwa kwenye gari alionekana kumtia moyo sana na kumfariji Lulu Diva akiwa yeye ameambatana na Hamisa Mobetto. Ni watu ambao walijaribu kurejesha furaha ya Lulu Diva wakiwa kwenye gari, lakini unajua mtu ukifiwa, kadri unavyozidi kusogea eneo ambalo unajua ndipo unapoenda kuzika, ndipo maumivu na huzuni moyoni inapozidi kuongezeka. Sasa unaambiwa kadri walivyozidi kusogea ama walivyozidi kukaribia kufika huko Muheza Tanga, ndivyo ambavyo uchungu na maumivu kwa Lulu Diva yalivyozidi kuongezeka. Lakini msafara mzima kutoka Mbezi Beach jijini Dar es Salaam mpaka Tanga, kijijini kwao huko ambako ndiko walisema wanaenda kumpumzisha huko Tanga Mafele, Muheza hiyo, walifika majira ya saa 6 za usiku, ambako mara baada ya kufika mtu pekee aliyekuwa jirani zaidi na Lulu Diva alikuwa ni Wema Sepetu. Ndiye alijaribu kumshikilia, lakini mara baada ya kufika nyumbani ndugu akampokea, na naambiwa mara baada ya hapo Wema naye alijikuta kwenye hali mbaya sana ya kuishiwa nguvu kabisa kutokana na kilio kilichopitiliza, jambo ambalo limemfanya baadhi ya mastaa wengine waliotoka nao Dar es Salaam kumshika na kumsaidia Wema Sepetu pia. Si Lulu Diva peke yake, isipokuwa na Wema alionekana ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji msaada mkubwa kabisa kwa wakati ule. So watu wakamshika na kumpeleka sehemu yenye hewa na kumtuliza kabisa, huku wengine wakiendelea kumnawisha usoni na maji ya baridi ili angalau kuregain nguvu. Of course alikuwa amenyong'onyea kabisa kiasi kwamba ni dalili zote za kuzimia, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine Kwa mtu ambaye umefikwa na msiba wa karibu lazima uumie, lakini nikukumbushe tu kwamba Wema Sepetu ni mtu ambaye ametujulisha wengi zaidi kuhusu ratiba nzima ya msiba. Mara baada hata ya mastaa kuhojiwa, walisema taarifa wamezipata kutoka kwa Wema Sepetu, akiwemo akina Esha Buhet ambaye amekutana na kamera za mapapalazi kibao, lakini waandishi wa habari wengi. Amesikika kabisa akisema kwa mara ya kwanza aliona post kwa Shilole, lakini mara ya pili akaona ratiba imetolewa kupitia kwa Wema Sepetu ambaye yeye aliandika kwamba mwili utapita nyumbani kwa Lulu Diva Mbezi Beach, kwa Mwamunyange mbele ya kota za polisi mpya Sabasaba mida saa 9 mchana kwa ajili ya dua na kuaga hapo. Lakini anasema baada ya dua taanza safari ya kuelekea Tanga Muheza Mafele ifikapo saa 10 jioni. Na mazishi yatafanyika kesho saa 7 mchana ambao ni leo huko huko Tanga Mafele wilaya ya Muheza. Ina lillahi wa ina lillahi rajiun, ambako watu wengi walipita na comments pale. So inaonyesha dhahiri kwamba Wema ni miongoni mwa watu walio jirani zaidi na familia hii. Kwa upande mwingine, mtu mwingine ambaye yuko jirani na Lulu Diva na aliojiwa na kuzungumza masikitiko yake makubwa ni Lamata Lea. Wengi tunamjua kabisa Lamata ni miongoni mwa watu ambao wako jirani na Lulu Diva kwa sababu Lulu Diva ni miongoni mwa watu walioshiriki katika filamu ya Jua Kali, I mean katika ile tamthilia ya Jua Kali. So anasema nimejaribu, tupo naye jirani sana tangu akiwa anauguza, simu ambazo atakupigia shangaa saa 6 usiku atakupigia kwamba hali ya mama imebadilika, sitoweza kufika location. Anasema kwao ni watu ambao tunafahamu fika timu nzima ya Jua Kali, tunafahamu fika makubwa na majonzi ambayo anayapitia Lulu Diva, na bahati mbaya msiba umejitokeza wao wakiwa Mbeya kwenye utoaji wa tuzo za filamu Tanzania, ambako pia walifanya vizuri kabisa, na aliahidi kwamba wakifika tu Dar es Salaam makao makuu ya DSTV, wote timu nzima ya Jua Kali wanaenda msibani Mbezi Beach na wanaondoka kuelekea Tanga. Na ukiangalia msafara kabisa wa Lulu Diva kuelekea huko kwao ambako msiba unajitokeza ama utafanyika mazishi ulikuwa ni mkubwa, ambao pia ni watu ambao waliungana moja kwa moja na msafara wa msiba huo. So ni habari ya majonzi sana, lakini inaonyesha ni kwa namna gani Wema Sepetu amekuwa ni mtu wa jirani, lakini amekuwa ni mtu mwenye hisia kali sana. Of course ni miongoni mwa watu wenye moyo, hata umsemeje, si mtu wa kufuga chuki kabisa. So Wema ni ishara kubwa kabisa kwamba ni binadamu na ni mtu ambaye anaweza kukusaidia ama kuungana nawe kwa namna moja ama nyingine katika masuala yote ya majonzi. Mjomba wa marehemu ambaye ni amejulikana kwa jina moja tu, ametoa maelekezo makubwa kabisa kwamba dada yao ambaye ni mama wa Lulu Diva alikuwa ndiye dada yao mkubwa aliyekuwa amesalia, hivyo kwa sasa wamebaki watoto wa kiume pekee. So utakuja kugundua ni kwa namna gani na wao pia wamefikwa na msiba mkubwa. Amesema kwa mujibu wa taratibu za ukoo wao, pale ndo mazishi atakapokuwepo na shughuli nzima itaishia hapo, kwa sababu Mama Lulu Diva ndiye aliyekuwa dada yao mkubwa. Hivyo basi watafanya taratibu za heshima zote kwa ajili ya kumpumzisha hapo kijijini kwao. Taratibu za kimila zitafuatwa, lakini pia uongozi wa familia umetoa utaratibu mzuri kabisa wa namna ya kumpumzisha mpendwa wao ili naye ahisi heshima ya kuja kupumzika nyumbani. Lakini kipekee ametoa shukurani za dhati kabisa kwa Lulu Diva ambaye ni mpwa wao kwamba kwa namna moja ama nyingine amejitahidi kwa kiwango kikubwa sana kuuguza pasipo kuchoka. So ni kwa namna gani Lulu Diva anapokea heshima kubwa kabisa kutoka kwa wanafamilia, lakini kutoka kwa watu mbalimbali ambao wameungana naye katika msiba huu. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, msiba usikie kwa mtu, lakini ukiona watu wanakusifia katika hali ngumu kama hii, ujue kwa namna moja ama nyingine umeshiriki ama umehusika kwa kiwango kikubwa zaidi. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu, amin. Lakini pia ampe nguvu zaidi Lulu Diva na ndugu jamaa na marafiki wote walioshiriki katika msiba huu. Wewe pia ni miongoni mwa wanafamilia wa Hatua TV ambao unatakiwa kushirikiana kutoa pole kwa Lulu Diva na familia kwa ujumla. Ungana nasi kwa kutoa pole yako hapo chini, lakini kwa kumpa pole Wema Sepetu ambaye naye amejikuta katika wakati huo mgumu kabisa wa majonzi mazito huko Tanga. Mpaka muda wakati mwingine tutazidi kukuletea updates mbalimbali za kinachoendelea Tanga na mambo mbalimbali yatakayojitokeza huko msibani. Basi ungana na Hatua TV kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau ku turn on notification. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana na watu wengi wanaopata habari zetu moja kwa moja. Lakini jambo lingine la msingi ni kushare na ndugu jamaa na rafiki ili aweze kufikiwa na taarifa popote pale alipo, maana Hatua TV with you everywhere.